Semesha hapa ila nitawaombea baadaye. Kuna watu wapo ndani ya wokovu lakini bado hawana imani. Imani zao bado zina mashaka. Mimi ni mwokovu mpya, sijui nikikaa kwa Yesu huku kama sijui atanisikia kweli maombi yangu, mbona kama sijafanikiwa. Sikiliza, kwa Yesu tutafuti mafanikio ya damu na nyama. Kwa Yesu tunatafuta mafanikio ya ulimwengu wa roho. Maana aliye tajiri katika ulimwengu wa roho, yeye ulimwengu wa damu na nyama ni matokeo tu. Nasema leo kuna mtu mmoja lazima awe tajiri katika roho. Pokea utajiri katika roho. Pokea utajiri katika roho. Pokea utajiri katika roho. Pokea kwa jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. Kila unachokiona kilianzia rohoni. Kila unachokiona kilianzia. Aliyetengeneza haya maji yalianzia rohoni. Hallelujah. Akasema tutengeneze chupa itakuwa na material ya namna fulani, alafu tuweke kiwango fulani, maji yetu tuyatofautishe na kitu fulani, alafu kisha ndo yakaja sisi tunakunywa. Ukitaka kupokea nyumba inaanza kuja kwanza leo katika roho. Ikisha kuja katika roho inakuja kwenye mawazo yako. Ikisha kuja kwenye mawazo yako, sasa yale mawazo yanaleta fedha, yanaleta pesa. Ile pesa ndio inaleta nyumba. Sasa leo unapokea double double, utapokea mawazo, utapokea katika roho na utapokea pesa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio sasa mhubiri vipi anahubiri fedha? Mimi sihubiri umaskini, kwa sababu Yesu sio maskini. Una uwezo wa kuonekana leo ni maskini kwa sababu bado tupo kwenye process. Mtu anayekucheka wokovu wako, mbona uonyeshi mafanikio? Mwambie nipo kwenye foleni. Mwambie nipo kwenye foleni. Mimi nasema kanisa hili tupo kwenye foleni. Wewe litakuwa kubwa kuliko la watu wengine. Litainuliwa kuliko la watu wengine. Acha wanaowacheka wawacheke, lakini ninyi mpo kwenye foleni. Yawezekana foleni yenu ni leo. Bwana amenituma kutoka mbali nije kama Samueli kwenye maisha yenu. Nimetumwa kama Samueli kwenye maisha yenu. Nimekuja kutangaza baraka. Nimekuja kumpaka mafuta Daudi mmoja aliyekusudiwa na Mungu. Nimetumwa kama Samueli kuja kumpaka mafuta Daudi aliyetengwa na familia, aliyedharaulika na watu, aliyedharaulika na ndugu. Nasema wewe unaenda kuwa mfalme kwenye familia yako. Haleluya. Haleluya. Daudi hakujua, alikuwa shambani, yeye anachunga mbuzi, anatimiza majukumu ya familia, lakini Mungu akasema hutafanya kazi za familia, nataka ufanye kazi yangu. Leo kuna watu hapo wanatakiwa wafanye kazi ya Mungu. Hey, kuna anointing itaachiwa leo mahali hapa. Wale waliokucheka watashangaa, waliokudharau watashangaa. Hey, nasema nenda ukawashangaze watu. Pokea neema ya kushangaza. Pokea neema ya kushangaza. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Haleluya. Hauhitaji kukata tamaa. Wakoma hawakukata tamaa. Wakoma walichukua maamuzi magumu, maamuzi ambayo yawezekana kuna mmoja katikati yao hakuelewa. Hauhitaji watu wengi. Wewe kama kiongozi kwenye kanisa, haijalishi uko Bogoini au uko Momoi, wapi huko, haleluya. Wewe kama kiongozi, Mungu amekuteua kuwa mchungaji, usiangalie watu wanakusemaje. Sisi watu tunaangalia kusudi la Mungu. Kwa kuwa unamfurahisha Mungu, yeye anatosha. Haleluya. Mwanadamu hajawahi kuridhika. Mwanadamu hajawahi kufurahi. Hata ukiomba anasema huyu anaomba sana. Ukifunga huyu naye amezidisha kufunga. Ukiomba sema huyu naye anatupigia makelele. Lakini wewe usisikilize watu. Wewe ng'ang'ana na wokovu.